Kwa jina naitwa Dr. Anet Joseph Kesi. Leo nimepata nafasi ya kuwa mshiriki katika mafunzo haya ya cultural values. Ukiangalia mitaani tu kuna notion kwamba hospitali za serikali hatutoi huduma nzuri kama ilivyo hospitali za binafsi. Na kiukweli ukiangalia katika hospitali zetu hamna kitu ambacho tunapungukiwa. Kama mashine, serikali imejitahidi kuweka mashine ambazo ni nzuri, ambazo ziko advanced, lakini pia wataalam wengi wapo katika hospitali za serikali ambao ni wamejidhatiti na wana knowledge ya kutosha. Kwa hiyo tukaangalia basi ni kitu gani ambacho kinasababisha huduma zetu zinakuwa zinaonekana kwamba haziko bora. Tukagundua kwamba kuna tamaduni mbalimbali ambazo tunazo ambazo ndizo zinaturudisha nyuma. Kwa hiyo mafunzo haya mimi binafsi na nategemea na wengine wote waliokuwepo katika mafunzo haya tumejifunza kwamba kuna baadhi ya tamaduni inabidi tuzibadilishe ili tuweze kutoa huduma ambazo ni sahihi kwa wateja wetu ama wagonjwa wetu. Mfano, tumefundishwa cultural values mbalimbali kama vile respect. Kuna wakati unaweza ukamwona mgonjwa, especially katika hospitali zetu za serikali, tunaona wagonjwa kwa mazoea, hatuwapi ile respect kama ambavyo labda wanaipata katika hospitali binafsi. Kwa hiyo tumefundishwa leo kwamba unapomwona mgonjwa, you are supposed to respect the patient. Lakini tumefundishwa cultural values nyingine mbalimbali kama integrity, safety na nyinginezo. Kwa hiyo natarajia mafunzo haya yatatusaidia sana sisi wataalam wa hospitali zetu kuweza kuboresha huduma, lakini katika kuboresha huduma zetu tunaenda kuzifanya huduma kuwa patient centered care. Tofauti na huduma before tulikuwa tunasema zilikuwa doctor centered, kwamba unamhudumia mgonjwa lakini unawaza zaidi upande wako wewe daktari, nimpe mgonjwa dawa gani, nimfanyie kipimo gani. Lakini sasa hivi huduma zetu zitakwenda kuwa huduma ambazo zinamlenga mgonjwa zaidi, yaani utakuwa unaongea na mgonjwa zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unampa mgonjwa huduma ambayo ni sahihi kwake. Kwa hiyo nadhani tunamshukuru sana Profesa Janabi kwa kutupa nafasi hii ya kushiriki katika mafunzo haya, na tunaahidi kwamba huduma zitakwenda kuboreka.
Naitwa Murtaza Versi, ni mkurugenzi wa Noesis Strategic Institute. Leo tumekuja hapa Muhimbili ili tuweze kuzungumza na leadership team ya hapa na hospitali ile ingine Mloganzila ili tuweze kuangalia leading with values. Na tulizungumza na tulipata partners kutoka Amerika, tukawa nao hapa ili kuzungumza ni namna gani tunaweza kupata patient care, kuongeza ufanisi zaidi kwenye utamaduni wetu kwa kuboresha kidogo kwenye maadili. Kwa hiyo tulipozungumza hiyo, nimefurahishwa sana na the people that we have ambayo tunao hapa, very clever people, we have all the tools. Mimi nadhani ni kuweka ile kidogo tu, tuongeze kidogo ili tuweze kuchukua Muhimbili iwe the leading hospital in Africa, na inawezekana kabisa kwa sababu tunao madaktari bingwa, tunayo manasi ambayo wazuri, tunayo organization ambayo tunaendelea vizuri, serikali iko nyuma yetu. We are able to do better than what we are doing now. Sisemi kwamba we are not doing good, we want to move to the next level. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa na nashukuru sana kwa management ya Muhimbili kutupa hiyo fursa, lakini tutaendelea kuja tu kwa sababu unajua madaktari, na kama navyosema madaktari na walimu, they are closer to God, wanaenda haraka peponi. Sasa kama mi nataka kwenda peponi pia inabidi niwasaidie na wanibebe huko. Kwa hiyo nataka niendeleze tu hii elimu ambayo tunaweza tukafanikisha na tuka impact maisha nyingi zaidi hapa Tanzania.
Naitwa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tarehe 3 tulikuwa hapa katika ukumbi wetu wa Central Pathology. Tulikuwa viongozi wote wa hospitali ya Muhimbili, naongelea tawi la Upanga na tawi la Mloganzila, kutoka kila idara. Tulikuwa zaidi ya watu 100 humu ndani ambao tunaongoza hospitali yetu hii. Na kubwa hapa tulicho Panga kama management ilikuwa ni mafunzo tulipata hawa wenzetu kutoka Marekani wanaitwa Culture Fix kupitia kwa kampuni ya mtu binafsi hapa Dar es Salaam ya Mr. Murtaza Ves. Na kubwa nini tunafanya kwenye Culture Fix? Nafikiri tunamsikia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, tumemsikia kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongelea kwamba kinachotakiwa sasa hivi, tumeshanunua vifaa vingi sana, tumefungua vituo vingi vya afya, tumeboresha hospitali zetu za kanda, tumeboresha sana hospitali zetu za taifa, Muhimbili, JKCI, Moi, Ocean Road na kadhalika. Lakini kitu ambacho tuko nyuma kidogo kwenye upande wa afya ni huduma bora, hospitality. Kwa sisi kama hospitali kubwa kuliko zote Tanzania hapa na kwa ukanda huu kiuhasa wa Afrika Mashariki, tunataka tuwe mstari wa mbele. Muhimbili tuna wafanyakazi zaidi ya 3,000 na ndio hospitali kubwa kama nilivyosema, na hospitali ya taifa pekee. Kwa hiyo tumeanza na kuendeleza haya mafunzo ya huduma bora kwa wagonjwa. Kwa hiyo kama leo mlivyoona hapa, tumefundishwa integrity, heshima kwa wagonjwa, heshima kwa sisi wenyewe, nidhamu ya kazi na kadhalika. Na hii niseme ilikuwa kama vile semina elekezi, lakini nyingi kama hizi zitaendelea kuwepo, kwa sababu tunachotaka ni kwamba kwanza kuboresha huduma zetu, na pili hata tukiwa huko mitaani, mimi kama Janabi au mtu mwingine, nitakavyo behave, mtu aseme tu huyu wa Muhimbili bwana. Wagonjwa wanaporudi nyumbani, kitu cha kwanza kiwajie, bahati mbaya wakiugua, kuifikiria hospitali yetu ya Muhimbili, na baadaye iwe rolled out katika nchi nzima, kwa sababu chochote kitachofanyika bora hapa hapa ndo wanafunzi wanaposoma wote, wengi wao wanasoma hapa, wanafunzi wanaosoma vyuo vya binafsi wanakuja hapa kwenye mafunzo. Kwa sisi tukiimarika, ina maana kwamba afya ya Tanzania imeimarika, na ndio maana tulikuwa hapa leo.